Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba ulichokiacha hautakikuta kama kilivyokuwa. Chochote kilichokuwa kimeharibika Mungu atakitengeneza. Chochote kilichokuwa kimekaa vibaya atakiweka kikae sawa. Kila maamuzi yaliyokuwa ni magumu, ninatamka ya kwamba hayatakuwa magumu tena, na njia yako itakuwa ni nyepesi. Ninatamka ya kwamba atakuambia njia ni hii, uifuate. Ninatamka ya kwamba mbingu zitakaa upande wako. Ninatamka ya kwamba neno utakalolitamka kuanzia usiku huu wa leo litakuwa ni sheria. Ukitamka sitaumwa, hautaumwa. Ukitamka sitafeli, hautafeli. Maana wewe ni mwana wa mfalme na wewe ni mfalme. Neno la Mungu linasema mbingu amewapa, mbingu ni za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Ninatamka mahusiano yako na ardhi yatakuwa ni mazuri kuanzia leo. Ninatamka mbingu zitakuwa wazi juu yako. Ninatamka wanaotafuta kazi wapate kazi, wanaotafuta biashara wapate biashara, wanaohitaji mpenyo kwenye uchumi wapate mpenyo, wanaohitaji kuolewa na waolewe mapema. Ninarudia, na waolewe mapema. Ninarudia, na waolewe mapema. Walio na magonjwa ninatamka uponyaji. Walioshindwa ninatamka waweze. Waliokata tamaa ninatamka uzima. Waliotamkiwa kifo ninafuta kifo. Waliotamkiwa kushindwa ninafuta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninatangaza kuanzia leo, nafasi uliokaa hakuna atakaye kutoa. Ninatangaza hata wasipokuchagua, Bwana amekuchagua. Kila atakaye kunyima kura, Bwana atakupa kura yake. Kama alivyowapa Walawi, Bwana atakupa kura yake. Kama alivyompa Daudi, Bwana atakupa kura yake. Kama alivyompa Esther, Bwana atakupa kura yake. Kama alivyompa Debora, Bwana atakupa kura yake. Ninatamka hautaaibishwa, hautadharauliwa, hautatendwa vibaya, hautakosa heshima, hautakosa upendo, hautakosa chochote ambacho Bwana amekiandika juu yako. Ninaweka ulinzi juu yako. Kila mafundisho mabaya yasiyo na neno la Mungu ninakukwepesha nayo. Kila mtumishi mbaya